Kwenye msafara wa mamba wakati wowote na kenge wapo, lakini pia wanasema ukiona mtani yupo sehemu basi kuna sehemu pia yupo mwenzake. Nimekutana hapa na shabiki wa Simba Sports Club. Kwanza mwanangu, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Unajisikiaje?
Mimi najisikia fresh, niko afya njema ni nashukuru Mungu niko fresh.
Yanga moja na Mungo, Yanga mbili na Mungo moja. Hii kwako ina sound vipi? Yaani umeichukuliaje kwanza?
Nawapongeza Yanga kwa walichokifanya. Kwamba wameamua kucheza mpira kutaka ubingwa na wanachokifanya mimi nawapongeza Yanga.
Hivi ifike mahala tuseme Yanga ni bingwa msimu huu?
Da, inawezekana kawa bingwa.
Huo uwezekano ina maana gani? Uwe inawezekana ina
Mpira unacheza uwanjani na kila mtu anapambana kutaka ubingwa. Kwa maana sema kwamba Yanga bingwa moja kwa moja hapana, ila kwa renki aliyofikia na pointi alizokuwa nazo na jinsi anapopambana inawezekana kawa bingwa.
bila shaka umekubali Aisha.
Kwa vipi labda?
Yaani umekubali Yanga ni bingwa.
Ya Yanga bingwa.
Kweli?
Yeah, Yanga bingwa.
Rudia tena wana Simba na kusikiliza.
Yanga bingwa.
Dada, umefurahishwa na nini mpaka umefikia hiyo?
Yaani huyu mpinzani wangu amenikubali kama ninavyomkubali kwamba mwaka huu ubingwa tunabeba sisi.
Mechi jao unaenda kukutana naye huyu.
Huyu saizi yetu hajawahi kutufunga. Hajawahi, hana stahili kunifunga mimi.
Mpe kama ni mtani mwenzako mhagi kwa mara ya mwisho kwa sababu amekupa ubingwa msimu huu. Muwao kwa kukupa furaha hiyo.
Hajanipa ubingwa.
Amesema nyinyi ni mabingwa.
Mimi napambania napambana, amekubali kwamba sisi ni mabingwa. Kakubali. Ndio maana nikamwambia big up. Sababu huyu masharubu huyu anapinga, lakini mwenzake amekubali kwamba sisi ni mabingwa.
Mimi napinga.
Wote kupinga. Leo tuna pointi 50 na ngapi kaka? Mwambie huyu Makolo. 50 na ngapi?
Uko kwa sio sababu bwana wako.
Sio bwanangu.
Yes, ni tani hizo za watani wa jadi hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakielezana juu ya ubingwa, na hawa ni mashabiki wa Young Africans. Huyu akivalia miwani ya GSM akiwa na vibe kubwa. Mwanangu, mambo vipi?
Fresh, mambo vipi bosi?
Unajisikiaje?
Najisikia raha kwa sababu Namungo alijiona ni wakubwa, kumbe yani kitu kidogo sana. Yaani wanajikuta tunakula sahani moja kidali kidali. Sasa kasa Namungo tulia, hujaona uchungu wa ligi kuu Tanzania bara kutoka kichapo kwa Yanga Afrika, kwa sababu yeye sijui yani sijaelewa yeye anakomaa komaa wapi, lakini kutokana na Yanga sasa hivi, hii Yanga hii ya Aucho, yani mimi nimejua kabisa wanatunyima ubingwa sisi Yanga, sio Simba, sio nani. Simba sisi tunamfunga yani miaka yote sasa tunaongoza. Yani kibondo yetu kwenye ligi kuu ni Simba. Namungo ndio alikuwa anatusumbua kwa sababu yani nimefunga, yani safi kabisa, nimesikia raha kabisa. Yani rekodi ile nishavunja mwiko, yani haina shida kabisa.
Fresh mwanangu.
Yani fresh, yani nasikia raha kabisa, yani kwamba tano ya kwanza tumemaliza, tumeshinda 4 sare 1. Tano ya pili tumeshinda 4 sare 1. Tano ya tatu tumeshinda 4 sare 1. Tano ya nne tumeshinda mechi zote tano kwa mara ya kwanza toka ligi limeanza. Tunaanza tano ya tano, mechi ya kwanza tunakutana na Makolo. Bwana, si hatujawahi kupoteza mechi ya kwanza kwenye mafungu yetu ya tunahesabia 5-5. Mechi ya kwanza Simba lazima afe, kwa sababu mechi ya kwanza tunaanza tano ya tano Simba mechi ya kwanza. Namungo kaingilia kati, hii ilikuwa kipigo cha Simba leo tano hii. Lakini Namungo ashingilia kati kapata kichapo, tunasubiria Simba tano ya kwanza.
Shukrani.
Asa.